Karibu ndugu mtazamaji wangu, leo nitakuelekeza kuhusu uwezo wa kutunza betri lako katika kompyuta yako. Hii tunaita battery life. Pale ambapo una shut down kompyuta yako, kumbe bado inafanya kazi chini kwa chini, lakini wewe huku umei shut down. Sasa kwenda kuzuia hiyo, kuna kipengele kinaitwa uptime. Uptime inarekodi muda wote ambao kompyuta yako ipo on. Wakati huo huo wewe ukiwa umeizima, lakini bado uptime inaendelea kukusanya muda, that's the background process. Sasa fata hatua hizi kuweza kusolve jambo hilo. Haya, sasa umeiwasha kompyuta yako, unakwenda unatafuta task manager, unaipata. Sasa unafungua hii task manager kwenda kuangalia, tunaenda kuangalia hii uptime kwa mara ya kwanza unapokuwa umewasha kompyuta yako. Unaenda kwenye performance, unaibonyeza, unashuka chini hapo kwenye uptime hapo unaona hapo utakuta kuna masaa yapo hapo, masaa mengi, dakika. Sasa inachotakiwa ni kwamba ukiiwasha ianze kuchukua muda mpya, lakini ukikuta masaa ni mengi, hilo ni tatizo. Umeona kama inavyoonekana hapo. Sasa basi, fuatilia hizi hatua hapa ili kuweza kusolve hili swala. Unakata kabisa hii, unakuja unaangalia hii note, hatua za kufuata. Lazima ufike kwenye power option. Power option hii japokuwa zipo njia nyingi, tumia njia yoyote unayoiweza. Hakikisha unafika kwenye power option, then una choose what the power buttons do baada ya kutoka kwenye power option. Haya, twende kwa uharaka kidogo, ili mradi uhakikishe uptime inakuwa 00 unapokuwa umeiwasha kompyuta yako kama inavyoonekana hapo. Ukikuta ipo hivi, hili ni tatizo, maisha ya betri lako yanakuwa sio marefu. Okay, mimi nitatumia control panel, nitakwenda nitachagua hii inaitwa System and Security. Nikishafika hapa nitaikuta power option, then nakwenda juu kushoto, choose what the power buttons do, naibonyeza, alafu moja kwa moja nafika kwenye hii sehemu hapa chini pako blank, pa kugusa ni hapo juu, change setting that are currently unavailable. Pakisha funguka sasa, unashuka chini ya shutdown setting hapa chini, hii sehemu iliyoandikwa turn on fast startup, una untick, lazima utakuta pana tick. Sasa wewe una untick. Ukisha untick hapo pakawa blank kama hivyo, close, restart, washa upya tena kompyuta yako, restart. Then ukirudi kwenye task manager kwenye uptime, huwezi kukuta tena ule mwendelezo wa masaa kuwa mengi. Hapo utakuwa umesolve maisha ya betri la kompyuta yako. Na pia cha kuongezea, hakikisha unapokuwa unaitumia kompyuta yako iwe umeichaji mpaka asilimia ya kutosha, then chomoa, unplug charge, fanya matumizi nayo. Ikiwa imekwisha chaji, izime ichaji tena, usiforce kwamba kuitumia ikiwa haina chaji, unaichomeka ina asilimia 10, unachomeka chaji huku unaitumia, unakuwa unaua pia betri lako.
Okay, nadhani jaribu hiyo utaikuta hivyo, then finish. Tutakuwa tumemaliza hapo.